Sasa mimi naongoza mimi kama mimi ndo mtuhumiwa. Wewe vipi? Twende na unyonyeshe kabisa nimuone. Alafu mimi nini? Ndio huyu. Wewe njoo. Wewe njoo. Bwana mdogo njoo.
Vipi tena?
Bwana mdogo njoo. Oho. Njoo sasa wewe unaitwa hapa? Unamkunja nani sura? Unamkunja nani sura? Unamkunja nani sura?
Mimi sijakunja sura bwana mzee.
Wewe vipi bwana wewe?
Mbona kama hivi?
Hata kama uko kwako, kuwa na adabu, mshenzi ndio uso huyu. Takuweka kofi hapa. Wewe unamfahamu?
Kwa mbali.
Wewe njoo kwanza hapa. Wewe unamjua umjui huyu?
Mjomba, namjua.
Wewe unamfahamu huyu? Sasa hiyo kwa mbali yako inatokea wapi?
Ah, sikiliza mzee wangu.
Wewe bwana mdogo, hebu sikiliza kwanza. Mimi hapa nimekuja na swala hili. Mpo wangu huyu.
Ndio.
Mpo wangu huyu.
Ndio.
Huyu mtoto wa dada huyu. Si unanielewa?
Ndio.
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Huu mzigo wako sio wa kwako bwana wewe.
Mzigo gani?
Naniletea uni. Anakuuliza unaniletea uni. Bwana mdogo, mimi muuni muda. Mimi muuni muda. Nikiufunga huu msuli utanieleza. Mimi muuni muda. Mzigo wako sio wa kwako.
Mzigo gani mzee wangu unaniambia mzigo?
Wewe ukimwangalia vizuri unamwona yuko sawa huyu? Wewe ukimwangalia vizuri unamwona yuko sawa?
Yupo sawa, kapendeza kabisa huyo mzee wangu. Sasa mimi ninakosa gani hapa?
Bwana mdogo, bwana mdogo. Mimi nimetoka mbali, nimekuja kwa ajili ya swala lako. Tena nimeambiwa na huyu. Si unanielewa? Huyu hapo unavyomuona ana mimba na anasema ya kwako.
Wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe. Huyu ana mimba yangu mzee. Huyu.
Wewe ndio huyu umekosea.
Ndo huyo.
Haki ya mama, hiyo mimba labda itakuwa ya mtu mwingine. Hawezi akawa na mimba yangu. Mzee wangu mimi unavyoniona hapa nimefunga kizazi. Nina kijiti na ninatumia uzazi wa mpango. Wewe lini mimi nimekupa mimba? Lini?
Je, wewe.
Ile siku moja, ile siku moja kweli, kweli inaweza katokea siku moja mzee wangu. Hapana, hapana, hiyo mimba tafuta mtu akumpelekea. Kama mimba yangu mbona kaka na wewe? Hiyo mimba sijui, tafuta kwa kuipeleka. Kabisa msilete vurugu kwangu kabisa.
Wewe na ndio huyu ama umekosea labda hapa tu kwa sababu ya kuzurura zurura, eh?
Mjomba, ndo huyo. Ndo huyo.
Wewe usione geto hili.
Nimepita nyumba ngapi mbona nimekuja kwake?
Huu lisi.
Ndo huyo.
Mimi hivi kweli mzee wangu mimi kweli nina shepu ya kumpa mtu mimba?
Ndio.
Mimi unaponiona mimi? Eh? Acha bwana mambo bwana, chumba chenye kimoja hiki cha ulisi hiki.
Wewe unasema huyu.
Ndio.
Nakuuliza tena na wewe unasema huyu.
Ndio.
Na nakuuliza mara mwisho unasema huyu.
Ndio.
Bwana mdogo, si sio wewe?
So mimi
Nakuuliza tena, sio wewe?
nina kijiti mzee wangu, niamini.
Ya mwisho sio wewe?
So mimi
Haina shida. Na kitu kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja, sawa? Wewe umesema huyu, wewe twende nyumbani, sawa? Kama mtu mwenye mimba yake ataifuata, wewe usimlazimishe mtu, sawa? Kwangu wewe usijali.
jomba, jomba.
Hey.
Samba achota mchanga huo.
Upi?
Huo.
Huu.
Eh.
Hauna shida. Kama shida ni mchanga, kijana wangu, changa basi. Nimeacha mchanga.
Ila mjomba nini?
Hey. Mchanga tena nimeacha, kuna nini tena?
Ani.
Mi wacha uniende naye nyumbani, mi nitalea. Mi ka nimeweza kumlea yeye, mimba yake ya nini bwana wewe, mi nitalea. Nimeweza kumlea.
Sikiliza mjomba, yani maswala tu ya kuongea tunakaa tu tuna discuss.
Hey. Tunaongea naye, tunaongea nini tena? Wewe cha msingi bwana mdogo, tusamehe, sisi tumekosea.
Kama maswala
Mimi mtu mzima nimeacha kazi zangu, hujui kama nilikuwa nalimisha, nalimishwa mpaka nimefunga safari nimekuja kukutafuta wewe. Wewe umesema sio ya kwako, basi tusamehe bure.
Inaweza ikawa ya kwangu lakini
Tusamehe. Na mimi nasema kabisa nimekosea kijana wangu, nimekukosea sana, kufunga safari kwako.
hamna. Ngoja ni
Sawa? Wewe tuondoke. Eh?
Hiyo inaweza ikawa ya kwangu hiyo.
Wewe tena una uzazi wa mpango?
Haka mimi nazaa mzee wangu.
Eh?
Mama huyo.